Jumamosi kakesha analewa, Jumapili kanisani anajikosha. Eti sipendi vya kupewa, bango analipa shambani, anajikosha. Shoga jana nilinoga na nywele yako umetisha, anajikosha. Nimesharudi naoga jioni nitairudisha, anajikosha. Kwanza hata asitume tena tayari nishazila, anajikosha. Hasa bebi nitakula nini? Zilikuwaga ni asila, anajikosha. Penzi bichi makele bwana, nimeama nipo Mbweni, anajikosha. Tena huku ni baridi sana, uhitaji hata feni, anajikosha. Hawi hawa hawi hawa asa lelele, tuimbe tena lelele, anajikosha, anajikosha. Bebi umeniweza kwa bedi, simkumbuki Juma wala Mohamedi, ila mbona simu yake sasa hataki nijue password, anajikosha. Nitanyosha chuma, pengine shida mtandao, anajikosha. Nikipiga kwa watoa huduma, maelezo ni kibao, anajikosha. Mi siwezagi na kucheza cheza na mishipangili, anajikosha. Mara ghafla kayama meza, anakimbia ya pili, anajikosha. Hiyo ndinga ilikamatwa nikampa leseni, anajikosha. Kumbe aliena kavimba Tabata na kadem pembeni, anajikosha. Awi hawa hawi hawa hasalelele, tuimbe tena lelele, anajikosha. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hizo ni baadhi ya lyrics ambazo zinapatikana katika wimbo wa mtu mzima Harmonize, wimbo ambao unafahamika kama Anajikosha. And in case you don't know, ngoma hii mpaka nazama mitamboni imekaa namba 8 on trend. Imekaa namba 8 on trending ikiwa imetazamwa na watu jumla 266,000, lakini imemaliza masaa 22 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 14,000, imepata dislike 956, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.2. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi tufahamiane navyo ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize hataki kuwafanya mashabiki zake wawe na kiu. Yaani yeye ni kuachia mangoma tu, ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma, kutokana kwamba ngoma ambayo ameiachia siku chache zilizopita ambayo inafahamika kama Wapo ilikuwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu milioni 1.4, lakini ameona sio kesi wala sio dawa. Siku ya jana bila kutoa taarifa akaona bora aachie ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Hanajikosha. Na siku ya jana, siku ya tarehe 5, ilikuwa ni siku nzuri, lakini hivyo hivyo ilikuwa ni siku mbaya kutokana kwamba ni siku ambayo Harmonize ameachia ngoma kali kwenda kwa mashabiki zake, lakini kwa upande wa pili imekuwa ni siku ambayo si nzuri sana kutokana kwamba record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale iliweza kupatwa na pigo ambalo alitasahaulika kutokana kwamba Wasafi TV imeweza kufungiwa kwa muda takriban miezi 6 kutokana na kurusha maudhui ambayo hayaendani na zile taratibu na kanuni za utangazaji. Na msanii ambaye alihusika au ambaye alisababisha issue hiyo, basi hata imeweza kumfungia na barua niko nayo hapa, nitaweza kusomea, lakini kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe kabla sijakusogeza na barua hiyo, inabidi nikusogeze kwamba nikusogezee taarifa ya mtu mzima Harmonize, the way ambavyo anazidi ku take over kwenye game la muziki wa Bongo Flava, anazidi kuchukua nafasi za wasanii wakubwa ambao walikuwepo before yeye, na anazidi kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana katika game la muziki wa Bongo Flava chini yake mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tempo, Rajaba Abdukar the way from Mtwara Tandahimba, katika kijiji cha Chitoholi, anakuja ku take over kwenye muziki. Pitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya subscribers milioni 6.6, ameweza kutangaza kwamba atafanya bonge la tour hapa nchini Tanzania. Je, itakuwa ni tour ambayo inahusisha mikoa gani? Nataka nikusogeze nayo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kundondeshea maoni yako kwenye comment section. Hivyo hivyo kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utaona inabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushakuwa member wa Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock kupitia hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Sasa ratiba kashaitoa Harmonize kwamba siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza atafanya show yake Mwanza, na hii tour inaitwa Inda Club Tour. Ni amesema ni tour ambayo haitahitaji watu zaidi ya 2000, Lakini hivyo hivyo anasema tarehe 31 mwezi wa kwanza atakuwa Kahama. Lakini ikumbukwe kabisa kwamba tarehe 21 mwezi wa pili atakuwa Mpanda, tarehe 24 mwezi wa pili atakuwa Katoro, tarehe 26 mwezi wa pili atakuwa Morogoro, tarehe 28 mwezi wa pili atakuwa Dodoma. Lakini tarehe 3 mwezi wa pili atakuwa Shinyanga, tarehe 5 mwezi wa pili atakuwa Bukoba, tarehe 7 mwezi wa pili atakuwa Muleba, tarehe 10 mwezi wa pili atakuwa Geita, tarehe 12 mwezi wa pili atakuwa Iringa, tarehe 14 mwezi wa pili atakuwa Mbeya, tarehe 17 mwezi wa pili atakuwa Sumbawanga, lakini tarehe 19 mwezi wa pili atakuwa Katavi. Na mwezi wa tatu tarehe 3 mwezi wa tatu atakuwa Tabora, tarehe 5 mwezi wa tatu atakuwa Tanga, tarehe 7 mwezi wa tatu atakuwa Moshi, tarehe 10 mwezi wa tatu atakuwa Arusha, tarehe 12 mwezi wa tatu atakuwa Babati, lakini tarehe 14 mwezi wa tatu hivyo hivyo atakuwa Karatu, tarehe 17 mwezi wa tatu atakuwa Manyara na tarehe 20 mwezi wa tatu atakuwa Zanzibar. Hiyo ni ratiba ambayo ameitoa mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi kwamba ataweza kufanya tour hapa nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Inter Club tour, ambayo tour hiyo itaweza kuwakusanya watu si zaidi ya 2000 katika klabu tofauti tofauti ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kutoka katika maeneo ambayo ameyataja ambayo ni Mwanza, Kahama, Mpanda, Katoro, Morogoro, Dodoma, Shinyanga, Bukoba, Muleba, Geita, Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Katavi, Tabora, Tanga, Moshi, Arusha, Babati, Karatu, Manyara pamoja na Zenji au Zanzibar. Ikumbukwe hapo mapema nilikuahidi kwamba nitakusomea ile barua ambayo wameitoa BASATA ya kumfungia msanii wa muziki wa kizazi kipya na mnenguaji pia si mwingine ni Gift Stanford, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Gigy Money. E bana, taarifa hii imetoka Ala Shalif Shamba, PO Box 4779, Dar es Salaam, Tanzania, tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021. Taarifa kwa umma. Kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa msanii Gift Stanford Joshua almaarufu kama Gigy Money. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ni msimamizi wa sekta ya sanaa na burudani nchini. Imemfungia kwa muda wa miezi 6 msanii Gift Stanford Joshua aka Gigy Money. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 akiwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo lilifanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, alipanda jukwani kwa ajili ya kutumbuiza na kuvaa gauni dela na kuvua gauni kwenye mabano dera na kubakia na vazi ambalo lilikuwa likionyesha maungo yake ya mwili na hivyo kudhalilisha utu wake na kubugdhi azila ya wapenda sanaa ndani na nje ya Tanzania. Kitendo hicho alikifanya huku akifahamu kuwa tukio linarushwa mbashara na televisheni ya Wasafi na kuonwa na watu wa rika mbalimbali na hivyo kwenda kinyume na kanuni za baraza za mwaka 2018. Baraza limejizuilisha kuwa alikiuka maadili ya kazi za sanaa kwenye tamasha husika kwa kukiuka kifungu 4L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984 li 2002 kanuni 25 kifungu cha 6 na 9 ya kanuni ya baraza la mwaka GNN 43/2018 na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Msanii huyu alishaitwa mbele na baraza na kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena. Kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini, baraza limemfungia kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na nje ya nchi na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 1. Kwa kosa hilo, adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya sheria 64 kifungu cha kwanza A Roman 1 ya kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa mwaka 2018. Baraza linawakumbusha wasanii wote nchini kufanya shughuli za sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. MS Mniko, kaimu katibu mtendaji wa BASATA. Bana, ndo taarifa hiyo ambayo inahusisha kufungiwa kwa Gift Stanford na si mwingine wengi tunamfahamu kama Gigy Money, Gig Pesa all the way from Wasafi. Watu wengi wameweza kutolea maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni pale ambapo kituo kimoja kutokea nchini Uganda kimeweza kutoa ripoti fulani hivi ambayo imeweza kuwafurahisha wabongo, ambayo nataka nikusogeze nayo. Bana, watu wengi wameweza kufurahi baada ya kituo kimoja nchini Uganda kuripoti kwamba Zari's husband television Has been blocked out. Yani wanajua kwamba Diamond bado ni mme wa Zari na wameweza kuripoti hivyo, na kituo hichi kinafahamika kama Command Post UG. Wameandika Zari's husband TV Wasafi TV closed for 6 months for airing nudes, alafu akawa ametag Tanzania, ameweka picha ya Diamond Platnumz. Na mtu mmoja akaja akasema Waganda bado wanajua Diamond ni mume wa Zari. Bana, ni moja kati ya vitu ambavyo inaendelea kutrend kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Nategemea na maoni yako, usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.